Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe ambao unaanza na swali: kwa nini hukuweka kwa watoao riba? Kwa nini hukuweka kwa watoao riba? Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakuhudumia katika jina la Yesu. Mafundisho haya yakafanyike baraka kwako, yakafanyike msaada kwako katika jina la Yesu. Kwa ujumbe wa leo unaanza na swali kwamba kwa nini hukuweka kwa watoao riba? Na katika somo hili tutajifunza mfano wa Yesu wa watu waliopewa talanta, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake. Mmoja alipewa talanta 5 na mwingine akapewa talanta 2 na mwingine akapewa talanta 1. Aliyepewa talanta 5, maandiko yanasema kwamba alizifanyia biashara akachuma faida talanta nyingine 5. Na bwana wake alipopewa hiyo taarifa, yule mtumwa aliambiwa, vema mtumwa mwema na mwaminifu. Lakini vile vile aliyepewa talanta mbili aliyefanyia biashara hiyo talanta 2, akatengeneza faida ya talanta 2 zaidi. Na bwana wake alipokuja naye akasema vile vile, akasema vema mtumwa mwema na mwaminifu. Na wote hawa waliahidiwa kuingia kwenye raha ya bwana wao, kwenye raha ya bwana wao. Lakini aliyepewa talanta moja hakuifanyia biashara, hivyo hakutengeneza faida. Na bwana wake alipokuja alimwambia, wewe ni mtumwa mbaya na mlegevu, mbaya na mlegevu. Ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba. Na ndipo ambapo tumetoa ujumbe kwamba kwa nini hukuweka kwa watoao riba? Kwa nini hukuweka kwa watoao riba? Mathayo 25. Tuende kusoma Mathayo 25:15 mpaka 30. Mathayo 25:15 mpaka 30. Akampa mmoja talanta 5. Mathayo 25:15 mpaka 30. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake. Kila mtu kwa kadri na uwezo wake. Kwa namna huyu bwana alivyokuwa anatoa hizo talanta ilikuwa inategemea uwezo wa mtu. Kwa aliyepewa talanta 5, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuzitumia hizo talanta, kuzifanyia biashara hizo talanta 5. Aliyepewa talanta 2 ni kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuzitumia hizo talanta 2, kuzitumia hizo talanta 2. Na pia aliyepewa talanta 1. Kwa kila mmoja alipewa kwa kadri ya uwezo wake. Kwa kadri ya uwezo wake. Akasafiri. Alipowapa, baada ya wapa hizo talanta akasafiri. 16, 16, Mathayo 25:16. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile yule na yule aliye mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini aliyepokea talanta moja alikwenda akafukia chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu. 20. Akaja aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizozipata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka kuwa mwaminifu juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. 24. Akaja yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako.
Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba. Na ndipo ambapo tumetoa ujumbe kwamba kwa nini hukuiweka kwa watoao riba? Kwa nini hukuiweka kwa watoao riba? Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. 28. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. 29. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. 30. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuweko kilio na kusaga meno. Kilio na kusaga meno. Kwa huu ulikuwa ni mfano wa Yesu kwamba kulikuwa na Bwana ambaye aliwaita watumwa wake, na kila mtumwa akampa talanta kwa kadri ya uwezo wake. Mwingine talanta 2, mwingine talanta 5, wa kwanza talanta 5, wa pili talanta 2 na mwingine talanta 1. Na mimi wa mwisho talanta 1. Kwa katika mfano waliotoa Yesu kuna mambo ambayo tunakwenda kujifunza. Tunajifunza kuwa kila kitu ambacho Mungu ametupa anataka kilete faida, anataka kiwe na faida kwenye ufalme wake, kwenye ufalme wake, kwenye ufalme wake, kwenye ufalme wake. Yamkini kuna kipawa umepewa, yamkini kuna kipaji ambacho Mungu amekupa. Ni vema kujiuliza kwamba hicho kipawa ulichonacho, hicho kipaji ulichonacho kinatengeneza faida gani kwenye ufalme wa Mungu? Kinatumikeje kwenye ufalme wa Mungu? Kinatumikeje kwenye ufalme wa Mungu? Kumbuka kwamba yule mwenye talanta moja hakuitumia ile talanta moja, hakuitumia ile talanta moja. Maandiko yanasema kwamba alificha chini ya ardhi, alificha chini ya ardhi. Na bwana wake alipokuja, ambayo Bwana kwa mfano Yesu alikuwa anautolea ni kama vile Mungu, kwamba Mungu alipokuja, ambao Mungu ametoa talanta tofauti tofauti kwa kila mtu. Mungu ametoa vipawa tofauti tofauti kwa kila mtu. Mungu ametoa vipaji tofauti tofauti kwa kila mtu. Mungu ametoa uwezo tofauti tofauti kwa kila mtu, kwa kila mtu. Na anachotaka chochote ambacho Mungu amekupa, iwe ni kipaji, iwe ni kipawa, iwe ni fedha, anataka kilete faida kwenye ufalme wa Mungu, kilete faida kwenye ufalme wa Mungu. Ujuzi ambao Mungu amekupa lazima uwe na faida, ulete faida kwenye ufalme wa Mungu. Elimu uliyo nayo ina faida gani kwenye ufalme wa Mungu? Kuna faida yoyote ambayo inapatikana kwenye ufalme wa Mungu kupitia elimu uliyo nayo? Tupo kwa ajili ya Mungu na wala hatupo kwa ajili yetu wenyewe. Mungu alichukizwa sana na yule mtumwa ambaye hakuitumia ile talanta moja aliyopewa, hakuitumia, aliacha vile vile ilivyo. Kwa hiyo haikuzaa matunda, haikuzaa matunda, haikuzaa matunda. Na Mungu alitaka aikute ile talanta, lakini pia akute na faida pia. Elimu ulionayo ina faida gani kwenye ufalme wa Mungu? Kipaji ulichonacho kina faida gani kwenye kutengeneza faida gani kwenye ufalme wa Mungu? Kipawa ulichonacho kinatengeneza faida gani kwenye ufalme wa Mungu? Kinatengeneza faida gani kwenye ufalme wa Mungu? Mungu ametupa talanta tofauti tofauti. Mungu ametupa vipaji tofauti tofauti na uwezo tofauti tofauti, lakini anataka kila kitu alichotupa kilete faida kwenye ufalme wa Mungu, kilete faida kwenye ufalme wa Mungu. Lakini je, ni vyema kujiuliza unawezeje kuweka kwa watoao riba? Mtu ataanza kujiuliza kwamba unawezeje kuweka kwa watoao riba? Katika ufalme wa Mungu tunaweza kuweka kwa watoao riba kwa kufanya mambo yafuatayo. Hii ni mfano tu ya mambo ambayo unaweza kuyafanya, unaweza kufanya katika ufalme wa Mungu kwa kuwapeleka watumishi wa Mungu kwenda kuhubiri Injili. Inawezekana huna uwezo wa kuhubiri Injili. Inawezekana huna uwezo wa kwenda mahali mbalimbali kwa ajili ya kupeleka Injili. Lakini kila unapowasupport wale wanaoenda kuhubiri Injili, iwe ni mijini, iwe ni vijijini, unawasapoti kwa fedha zao, kwa fedha zako, unawasapoti kwa vitu vyako, kwa vitu vyako. Basi unapofanya hivyo, unatoa kwa watoao riba, unatoa kwa watoao riba.
Ni kweli kwamba huna uwezo wa kuhubiri Injili. Kama yule aliyepata talanta moja, inawezekana alikuwa na uwezo wa kufanya biashara. Alikuwa na uwezo wa kufanya biashara. Lakini maandiko yanasema kwamba kwa nini hakuiweka hiyo talanta kwa watoao riba? Kwa watoao riba. Kwamba ni kweli kwamba yeye hana uwezo wa kuhubiri Injili. Yeye ni kweli kwamba hana uwezo wa kwenda maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuhubiri Injili. Inawezekana kulingana na nature na aina ya kazi aliyonayo. Inawezekana kulingana na majukumu ambayo yanambana. Lakini kwa nini hakusapoti hata wale watu ambao wanakwenda kuhubiri Injili? Kwa nini hakusapoti wachungaji? Kwa nini hakusapoti wainjilisti? Kwa nini hakutoa fedha yake iweze kuwasapoti mitume kwa ajili ya kuhubiri habari njema za Yesu Kristo? Kwa sababu Mungu anachotaka kila mmoja aweze kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na ndio maana aliwaagiza wanafunzi wake kwamba inabidi kuhubiri Injili kila mahali, kwamba nendeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, kwa kila kiumbe. Sasa watu wanaokwenda kuhubiri Injili wanahitaji kuwezeshwa. Na ndio maana Paulo alisema kwamba watakwendeje kama wasipotoa? Wataendeje? Wanaendeje? Kuna watu ambao wanatamani kwenda kuhubiri maeneo mbalimbali Injili, lakini wakati mwingine wanakosa fedha. Wanakosa fedha, lakini kuna watu wenye fedha ambao hawana uwezo wa kuhubiri. Hawana uwezo wa kuhubiri. Hana uwezo wa kuhubiri, lakini wanaweza kuwasapoti watumishi wa Mungu kwenda kuhubiri Injili mijini na vijijini. Mijini na vijijini. Sasa unapotoa fedha yako, unapotoa vitu vyako kwa ajili ya kusapoti Injili, basi unaweka kwa wanaotoa riba. Pamoja na kuwa wewe huna uwezo wa kufanya hiyo biashara, pamoja na kuwa wewe huna uwezo wa kwenda kuhubiri Injili, pamoja na wewe kwamba huna uwezo wa kwenda maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuhubiri Injili, lakini unapotoa fedha zako, unapotoa vitu vyako kwa ajili ya kusapoti Injili, kwa ajili ya kusaidia Injili, basi umeweka kwa watoao riba. Na Mungu atakapokuja atafurahishwa, atakuita wewe mtumwa mwema na mwaminifu, ingia katika raha ya Bwana wako. Ingia katika raha ya Bwana wako. Kwa kila pia tunaweza kuweka kwa watoa riba kwa kuwasaidia watumishi wa Mungu ambao wamejitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wamejitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Lakini wanahitaji msaada wa kifedha. Wanahitaji msaada pia wa vitu mbalimbali kwa ajili ya kufanikisha hicho ambacho kipo ndani yao. Lakini pia unaweza kuweka kwa watoa riba kwa kusapoti miradi mbalimbali ya kimungu, ujenzi wa makanisa na project mbalimbali na miradi mbalimbali ambayo inafanyika kwenye ufalme wa Mungu, ambayo inafanyika kwenye ufalme wa Mungu. Unapofanya hivyo, hata kama ufanyi wewe kama wewe moja kwa moja, basi Mungu atakapokuja atasema kwamba vema, mtumishi mwema na mwaminifu, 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 kwa sababu umeweka fedha yako kwa wale ambao wanafanya kazi ya Mungu, kwa wale ambao wanaleta faida kubwa kwenye ufalme wa Mungu. Na kwa kufanya hivyo, na wewe unafanyika sehemu ya hiyo kazi ambayo anayo kazi ambayo wanaifanya. Hivyo kila unapotoa fedha zako, kila unapotoa vitu vyako kwa ajili ya kazi ya Mungu, umeweka fedha yako kwa watoao riba. Ufalme wa Mungu unapata faida. Watu wanaookoka na wewe una mchango wake, una mchango wako uko pale. Unaposapoti ujenzi wa makanisa, unaposapoti miradi mbalimbali ya kimungu, basi unaweka fedha yako kwa watoao riba. Kumbuka Yesu alisema kwamba roho yako ilipo, hazina yako ilipo, na ndipo roho yako ipo. Kwa tunahitaji kuwekeza kwenye ufalme wa Mungu. Haijalishi wewe ni mzuri kwenye eneo gani, hilo eneo ambalo wewe ni zuri lazima lilete faida kwenye ufalme wa Mungu. Lazima lilete faida kwenye ufalme wa Mungu. Whether ni moja kwa moja kwa maana kwamba wewe mwenyewe unafanya, au pia kwa kuwasaidia watu wengine ambao wanaifanya kazi ya Mungu. Wanaifanya kazi ya Mungu. Kwa yule aliyepewa talanta moja anasema kwamba kwa nini hukuiweka kwa watoao riba? Kwa nini hukuiweka hiyo talanta moja kwa watoao riba? Kwa tafsiri nyingine, kwa nini hakusapoti hata watumishi wa Mungu ambao hakusapoti wainjilisti wanaoenda kuhubiri injili maeneo mbalimbali? Kwa nini hakusapoti au kutumia fedha kusapoti hata miradi mbalimbali inayoendelea kwenye ufalme wa Mungu? Kwenye ufalme wa Mungu. Ni kweli inawezekana huna uwezo wa kuhubiri injili.
Au huna muda wa kupeleka injili maeneo mbalimbali kwa sababu ya aina ya kazi ulionayo, lakini una uwezo wa kuwapeleka wainjilisti. Sasa wainjilisti, ninapozungumzia wainjilisti, mitume, wainjilisti, mitume, wachungaji na watumishi mbalimbali ambao wanafanya kazi ya Mungu. Na unapofanya hivyo umeitoa hiyo talanta kwa watoao riba, kwa watoao riba, kwa watoao riba. Kwa kila wanapokwenda vijijini kuhubiri Injili, wanapokwenda mijini kuhubiri Injili, au watu wanapoabudu kwenye jengo ambalo na wewe pia mkono wako upo, basi umeitoa fedha yako, umeitoa talanta yako kwa watoao riba. Na wakati mwingine unatoa ujuzi wako, yamkini wewe ni fundi ujenzi, unapotumia ujuzi wako kujenga makanisa na kujenga vitu mbalimbali, miradi mbalimbali ya inayofanyika kwenye ufalme wa Mungu, basi unaitoa na mikoa. Sasa hapo nazungumzia kwamba hapo, kwa maana wewe mwenyewe unaweza ukafanya moja kwa moja, kwamba kama wewe ni fundi, basi ukiweza utumia ujuzi wako sasa, hiyo moja kwa moja ni kama wale ambao walikuwa na talanta 5 hakutoa kwa watu wengine. Aliyekuwa na talanta 5 hakutoa kwa mtu mwingine. Aliyekuwa na talanta 2 hakutoa kwa watu wengine. Lakini waliweza kutengeneza faida. Kwa wewe kama ni fundi, unaweza kuwa wewe mwenyewe moja kwa moja ukatumika katika ujenzi wa makanisa, katika ujenzi wa majengo mbalimbali ambayo yanatakiwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu, ya ufalme wa Mungu. Lakini inawezekana wewe sio fundi, wewe sio fundi, lakini kuna ujenzi wa kanisa unaendelea. Basi unaweza ukatoa fedha yako kusapoti ujenzi. Unapofanya hivyo, umetoa kwa watoao riba. Mungu anataka eneo lolote ambalo wewe ni mzuri lilete faida kwenye ufalme wa Mungu, lilete faida kwenye ufalme wa Mungu. Kwa akasema, kwa nini hukuweka kwa watoao riba? Wapo watumishi mbalimbali ambao wanatamani kupeleka injili maeneo mbalimbali, wanatamani kwenda kuhubiri injili mijini na vijijini, lakini hawana fedha. Lakini wewe una fedha, una fedha, lakini huna uwezo wa kupeleka injili mijini na vijijini, ama huna uwezo wa kuhubiri, lakini unayo fedha ambayo fedha unaweza kuitoa kwa support watumishi wa Mungu kwenda kuhubiri injili maeneo mbalimbali. Kwa unapoitoa fedha yako kwenda kusapoti, kuwasaidia watumishi wa Mungu kwenda kuhubiri injili vijijini, kwenda kuhubiri injili mijini, basi umetoa kwa watoao riba. Na Mungu atakapokuja akasema, wewe mtumwa mwema na mwaminifu, ingia katika raha ya Bwana wako, ingia katika raha ya Bwana wako. Na ndicho ambacho Mungu anataka. Kwa hatuna sababu ya kutokufanyika baraka kwenye ufalme wa Mungu. Hakuna sababu. Maana kuna eneo ambalo wewe ni mzuri, kuna eneo ambalo wewe ni mzuri, litumike kwa ajili ya ufalme, kujenga, kutengeneza faida kwenye ufalme wa Mungu, kwenye ufalme wa Mungu. Na ndicho ambacho Mungu anataka kutoka kwetu. Wapo watumishi wa Mungu wanatamani kwenda mahali mbalimbali kuhubiri Injili, lakini hawana fedha, hawana fedha. Lakini we upo, una fedha, huna uwezo au huna uwezo wa kuhubiri Injili, huna uwezo wa kuhubiri Injili, au kwa nature ya kazi yako, kwa aina ya kazi yako, huna muda wa kwenda kuhubiri Injili maeneo mbalimbali. Lakini wapo waliojitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, ambao wanahitaji support yako, wanahitaji msaada wako. Usikae na fedha yako, toa fedha yako kwa ajili ya kusapoti watumishi wa Mungu ambao Mungu ameweka mzigo ndani yao, ameweka mzigo ndani yao kupeleka injili maeneo mbalimbali. Na unapofanya hivyo, unatoa, umeweka fedha yako kwa watoao riba, na wewe utakuwa sehemu ya matunda yanayopatikana kwenye hiyo injili. Kwa nini hukuweka kwa watoao riba? Kwa nini hukuweka kwa watoao riba? Kwa nini kuweka kwa watoao riba? Tunawezeje kuweka kwa watoao riba? Kila tunapotumia fedha zetu, kila tunapotumia vitu vyetu kusapoti kazi ya Mungu, kusaidia kazi ya Mungu ambayo yamkini sisi kwa namna moja au nyingine hatuwezi, lakini wapo wanaoweza ambao tunawawezesha kufanya hiyo kazi, basi tumetoa kwa watoao riba. Na Mungu anatuona kwamba na sisi tumekuwa sehemu ya kile kitu ambacho kinafanyika, ya kile kitu ambacho kinafanyika. Lakini pia hata katika maisha ya kawaida, unawezaje kutoa kwa watoao riba? Watu waliofanikiwa kwenye maisha yao ni watu wanaotumia fedha katika kuzalisha na kutengeneza faida, na sio walaji. Katika maisha tu ya kawaida, katika maisha ya kawaida Kumbuka kwamba yule aliyepewa talanta 5 alifanya biashara akapata talanta zingine 5, na yule aliyepata talanta 2 alifanya biashara akapata faida nyingine 2 zaidi. Kwa hata katika maisha ya kawaida, hata katika maisha ya kawaida Mungu anataka chochote anachotupa tutengeneze faida. Tutengeneze faida. Na katika hali ya kawaida watumishi wengi wa serikali ni vigumu kwao kufanya biashara. Ni vigumu kwao kufanya biashara kwa sababu ya changamoto ya usimamizi. Changamoto ya usimamizi. Anaweza akaweka mtu lakini akawa anaharibu tu, anafanya anavyoona, na mwisho wake biashara inakufa. Lakini wanaweza kuweka fedha zao kwa watoao riba. Wanaweza kuweka fedha zao kwa watoao riba. Wanaweza kuweka fedha zao kwa watoao riba. Mfano, kununua vipande UTT AMIS, kuweka kwenye fixed account, kununua bond BOT, kununua hisa kwenye makampuni yanafanya vizuri kwenye biashara. Kwa sababu cha msingi ili uweze kufanikiwa lazima kile ulichonacho ukizalishe. Ukizalishe. Kwa Mungu anataka tuwe wawekezaji. Anataka tuwe wawekezaji. Chochote tulicho nacho anataka Mungu tukizalishe zaidi, tukizalishe zaidi. Na watu wengi ni maskini kwa sababu wengi ni walaji. Wengi ni walaji. Kwa ni vema kujua kwamba Mungu anafurahishwa na wazalishaji na sio walaji. Mungu anataka kila anachokupa utumie kutengeneza faida. Utumie kutengeneza faida. Na ndio siri ya watu ambao wamefanikiwa. Mfalme alichukizwa sana na yule mtumwa aliyepewa talanta moja ambayo hakuizalisha, akaweka chini ya ardhi. Akaamuru anyang'anywe hiyo talanta na apewe mwenye talanta 10. Apewe mwenye talanta 10. Na watumishi wengi wa serikali, ukitoka tu mshahara wake, ukitoka tu mshahara wao, wanapeleka fedha zote, fedha karibu zote kwa wafanyabiashara. Kwa wafanyabiashara wa vyakula, na wanabakia hawana kitu. Wanabakia hawana kitu. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Na ndivyo kwa watumishi wengi wa serikali, kwa sababu ya nature ya kazi yao, mshahara wao kunatumika tu kwa sehemu kubwa kwa ajili ya kula tu. Kwa unapokula tu ni kama umeificha hiyo talanta, ni kama kuificha fedha yako chini ya ardhi, huizalishi, huizalishi. Lakini Mungu anachotaka, hata kama wewe inawezekana ni ngumu kwako kufanyia biashara hiyo fedha anayokupa ili utengeneze faida, lakini anataka basi uweke hata kwa watoa riba. Nunua vipande UTT AMIS, nunua vipande tu UTT AMIS, nunua hisa kwenye makampuni yanayofanya vizuri kwenye biashara, nunua bondi BOT na mambo mengi ambayo yapo. Cha msingi ile fedha inabidi izae. Ni kweli najua kwamba watumishi wengi wa serikali ni changamoto kufanya biashara kwa sababu ya kupata, kwa sababu ya aina, kwa sababu ya wasimamizi. Unaweza kuweka msimamizi ambaye sio mwaminifu, matokeo yake akapelekea biashara yako kufa. Kapelekea biashara yako kubwa kufa. Kwa Mungu anataka tutengeneze faida. Yule mtumwa ambaye hakufanya biashara, ile talanta aliyopewa na wala hakuiweka kwa watoa riba, mfalme alimuita mtumishi mbaya na mlegevu na asiyefaa, na adhabu yake ilikuwa kutupwa mbali katika giza la nje kuliko na kilio na kusaga meno. Na kusaga meno. Ndugu, ili tuweze kupata mpenyo katika eneo la uchumi, eneo la uchumi, ni lazima kutumia fedha ambayo Mungu ametupa katika uzalishaji. Katika uzalishaji. Inawezekana kweli huwezi kufanya biashara, lakini unaweza kuitoa fedha yako kwa wanaotoa riba. Unaweza kuwekeza fedha yako kwa wanaotoa riba. Ukanunua vipande UTT AMIS, ukanunua vipande ukanunua bondi BOT, ukanunua hisa kwenye makampuni yanayotengeneza, yanayofanya vizuri kwenye biashara. Yanayofanya vizuri kwenye biashara. Ndio maana kama mtumishi wa serikali kuna vitu vingi vya kujifunza hata baada ya kumaliza elimu yako ya darasani. Kwa nini hukuweka kwa watoa riba? Kwa nini hukuweka kwa watoa riba? Naamini ya kwamba umebarikiwa na mafundisho haya. Mungu akubariki kwa kufuatilia mafundisho haya. Na Roho Mtakatifu, mwalimu wa kweli, naamini amekufundisha. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, Mungu akusaidie. Kila ambacho Mungu anapitisha kwenye mikono yako, kila eneo ambalo Mungu amekupa uwezo tofauti na watu wengine, basi kitumike kwa ajili ya faida ya ufalme wa Mungu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, jina lenye uweza. Amen.